Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Madam Speaker, na mimi nakushukuru sana. Mheshimiwa Madam Speaker, kabla hujazuia hotuba yangu mimi nilikuandikia kimemo kizuri kweli, nikakukumbusha kujikinga na corona, nikakwambia uvae na barakoa. Haijaisha dakika 5 ukanifanyizia. Sasa nimefurahi kwamba hotuba yangu imezuiwa, kwa sababu hata Yesu angekuwepo leo akahubiri kama wanavyohubiri watumishi wa sasa, Herode asingemhukumu. Kwa hiyo ukiona unaimba mapambio kuzimu alafu shetani ashtuki, maana yake mapambio yako hayamtukuzi Mungu. Na mheshimiwa, leo nataka niongee kidogo kuhusu, mimi nimeomba na mheshimiwa Rais alivyoita wito wa maombi, niliomba siku 3, nilifunga kwa siku 3. Na mimi mheshimiwa naamini katika maombi na nimefika bunge hili kwa sababu ya maombi. Mheshimiwa, naomba nichungie muda wangu sana. Mheshimiwa Naibu Spika, neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Unakwenda kwenye maombi ya kuzuia ugonjwa unaosambaa kwa kusambazwa. Yaani coronavirus inasambazwa na binadamu, haina miguu. Wakati unakwenda kukemea pepo la corona linalosambazwa na mtu, baa ziko wazi usiku kucha, klabu ziko wazi usiku kucha, disco ziko wazi, kasino ziko wazi, watu wanacheza. Mheshimiwa, ugonjwa ni hatari. Ni hatari kweli. Ni hatari kweli kweli. Sasa leo tunaongelea Wizara ya Mambo ya Ndani. Jana tu polisi wamekuja kuzuia press ya mwenyekiti. Walipokuja polisi wako kwenye gari 15 hawana barakoa. Ni polisi mmoja tu ana barakoa. Hivi unajiuliza, wakiambukizwa polisi leo na tunakwenda kwenye hali mbaya ya uchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, utalii sasa hivi ni 0%. TANAPA na KINAPA kwa mwezi walikuwa kwa siku walikuwa watengeneza zaidi ya bilioni 1. Leo kamati ya bajeti imesema hawatengenezi milioni 8 kwa siku. Manake ni kwamba kuna decline kubwa ya uchumi na biashara. Na kukiwa na decline kubwa ya uchumi na biashara kutatokea uhalifu. Na maana ni kwamba wakati uchumi unashuka, stock market duniani zimefall. Bei ya mafuta leo Marekani imekwenda minus 37. Hali ni mbaya. Na haya ni mataifa ambao
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Mheshimiwa Lema, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Martha Mlata.
Mheshimiwa Naibu Spika, mzungumzaji anayeongea anapenda sana kutumia maneno ya Mungu. Simlaumu, nampongeza. Lakini nataka nimpe taarifa kwa jinsi anavyochangia, haonekani kama yeye ni moto au baridi, kwa sababu yuko vuguvugu. Unazungumza habari ya watu kufanya biashara kwenye kwenye mabaa ambako na wewe unakwenda, na serikali inasema kwamba mtu akae mbali asiende kwenye mikusanyiko, na wewe unakwenda. Leo hii unatoka pale unalaumu watumishi wa Mungu kwamba tunaomba wakati tumeacha baa ziko wazi. Na kuomba nikupe taarifa, neno la Mungu linasema ni heri uwe baridi au moto, kwa sababu ukiwa vuguvugu kinywa cha Bwana kitakutapika.
Mheshimiwa Lema, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa, sina tabia hiyo. Sina tabia hiyo, lakini niseme tu Mheshimiwa Naibu Spika, kama atanipa ofa bado nitaikataa. Lakini pia mama, huko tunapokula kama pale Shoppers, namuona vijana wengi wengi sana. Sasa wale vijana pia isije ikawa wanatoka Dar es Salaam wakaja wakamletea matatizo. Mheshimiwa Spika, tuendelee. Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nipongeze jeshi la polisi Ngara kwa kuzuia kuokoa waandishi wa habari ambao walikuwa wanaenda kukutana na kiongozi ambaye alitoka karantini hivi karibuni. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu wabunge tuna fursa nyingi na tuna exception nyingi. Lakini Mheshimiwa Spika, kifungu cha 83 a na b cha sheria ya magereza namba Tunaruhusiwa kusogea maeneo ya magereza au kuingia muda wote, kwa maana ya kifungu hiki hakituhusu?
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, ufafanuzi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa ufafanuzi wa swali la Mheshimiwa Mlinga. Ni kweli kwamba kifungu cha 83 A na B cha sheria ya magereza kinaifanya eneo la magereza na hasa gereza kuwa smart area na high security area, na kwa hivyo unapokwenda pale ni ama unapelekwa kwa nia ya kupelekwa magereza kama mahabusu au mfungwa, au unakwenda kwa shughuli nyingine zenye kibali maalum. Sasa kama unakwenda pale kwa namna tofauti, lazima utakutana na taratibu za ulinzi wa magereza ambazo zikichukuliwa, na kwa sababu nimesema ni high security area, basi zinaweza zikawa kidogo zina uzito kidogo. Kwa hiyo nimfahamishe tu Mheshimiwa Mlinga kwamba ukipenda kwenda haya, lakini hatua kali zitachukuliwa kwa sababu mpaka unajulikana kwenda kufanya kitu gani.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Waheshimiwa wabunge, kwa taratibu zetu hizi mpya tumefika mwisho wa mjadala, lakini pia bajeti ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani imepitishwa. Nilikuwa naangalia kura hapa, kura nyingi zimesema ndio. Kwa hivyo kwa waheshimiwa wabunge waliopiga kura za ndio wameshinda, na kwa hivyo makadirio ya mapato na matumizi ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi yamepitishwa na Bunge rasmi.
Viwango.
Pamoja na hayo, nichukue fursa hii kuwapongeza sana wizara hii kwa kazi nzuri wanayoifanya. Wabunge wengi wamesifia hapa kazi nzuri inayofanywa na nyie kama wizara na vyombo vyote vilivyo chini ya wizara hii. Changamoto zilizosemwa pia haziwezi kukosekana, lakini ni muhimu kuzifanyia kazi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa hatua hii ambayo Bunge inaamini kwamba mnaweza kwenda kutekeleza bajeti hii ambayo mmeiomba. Lakini pia niwaombe kama Mheshimiwa Waziri ulivyosema, yale mapendekezo yaliyotolewa kwa ajili ya kuboresha hapa na pale, basi ni vizuri yafanyiwe kazi, na umetuambia vyema kwamba umewasikia wabunge wakisema. Lakini waheshimiwa wabunge, pia tuishukuru kamati ambayo imefanya kazi kwa niaba yetu sisi sote. Wametoa mawazo mazuri ambayo yameisaidia wizara kwenye mambo mbalimbali ambayo wameyazungumza hapa. Kwa hiyo tunawashukuru kamati yetu kwa kazi nzuri na wajumbe wote na wabunge wote ambao wamepata fursa ya kuchangia. Tunaamini kwamba nchi yetu itasonga mbele kwenye hili eneo ambalo Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi analisimamia. Pamoja na hayo, waheshimiwa wabunge, kuna miongozo miwili ilikuwa imeombwa hapa. Tazungumza kwa kifupi mambo matatu. La kwanza ni mwongozo wa Mheshimiwa Mashauri Mashimba Ndaki ambaye alikuwa ameomba mwongozo kuhusu mchango uliotolewa na Mheshimiwa Lema. Kama hili jambo kwa mujibu wa kanuni yetu ya 68(7) alikuwa ameomba mwongozo akitaka kujua kama hili jambo linaruhusiwa ama haliruhusiwi. Sasa hilo jambo aliloliombea mwongozo katika mchango wa Mheshimiwa Lema wakati akichangia, katika kusema kwake kuna eneo alisema, na nitalinukuu hilo eneo. Alisema, unajiuliza hivi, wakiambukizwa polisi leo na tunakwenda kwenye hali mbaya ya uchumi, utalii sasa hivi ni 0%. TANAPA na KINAPA kwa siku walikuwa wanatengeneza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.